Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa kulluna nataqallabu fi fadlihi wa na'imihi. La yahduthu hadithun wa la yajri jarin wa la yaqa'u waqi'un illa biqada'i Allahi ta'ala wa qadarihi. Wassalatu wassalamu ala akrami khalqihi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, afdal abdi alladhi balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi azuma jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ansarihi wa hizbihi wa atba'ihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'i. Wa ba'd, ahibati fillahi ta'ala, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutukirimu uhai na uzima na mwenye kutufadhili afya njema. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema na kwa huruma yake ikawa anatuondoshea kila nikma. Ninamuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahibil huda warahma, pamoja na waliomfuata kwa wema na kwa kheri mpaka siku ya Kiyama. Baada ya hayo, leo ilikuwa ni silsila muttasila lianna alhabla mawsul bibarakati dhalikum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni kuendelea kueleza masala ya baada ya kuwa tumemtaja mwanamke mwenye kufaa kuolewa na sifa zake, na tukamtaja mwanamume mwenye kufaa kuoa na sifa zake. Nani hasa anafaa kuwa mke na nani hasa anafaa kuwa mume? Tulieleza hayo katika liqa zilizopita, baada ya kuashiria ya kwamba falaisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aba, si kila mwanamume anafaa kuwa baba. Laisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aba, sio kila mwanamume anafaa kuwa baba. Na kama ambavyo pia laisat kullu mra'atin tasluhu an takuna umman, na sio kila mwanamke anafaa kuwa mama. Leo tulitakiwa kuendelea kueleza masala ya watu kuchumbiana au ile yenye kuitwa posa, yani khitba. Kanuni ya kuchumbiana wanadamu inakuwaje, sharia yake, au wameachiwa tu yapite mambo yaende kama wanavyoendesha wanyama? Wakati mwingine yako baadhi ya makabila, hadahumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu awaongoze, akishapeleka mtu kwenye nyumba hiyo kinachoitwa barua. Siku hizi kuna shani ya barua, kutakuwa watu wapelekwe barua, na ile barua itiwe na miwani, na ile miwani iwe na lenzi kubwa kidogo, kumfanya yule mwenye kuisoma awe anaona vizuri. Hicho ni kinaya cha kutia pesa mule katika barua. Allahumma, haya yanaendelea na tutayataja. Yako baadhi ya makabila kwa mujarrad wa kupokea barua ya posa, barua ya kuomba yule bwana apokewe katika nyumba hiyo na aje kuozeshwa, kwa mujarradi wa kupokewa barua ile, huwa amekabidhiwa yule mwanamume ahkamu za mume, zile hukumu na haki za mume huwa mwanamume kashazipata kwa kule kupeleka barua tu. Anaruhusiwa kukaa faragha na yule mposwaji, yani makhtuba, anaruhusiwa kutoka naye akenda mfanyia manunuzi huko. Akifika tu huambiwa, karibu baba, mwenzako yuko chumbani kule, we nenda tu. Yaani yule aliyetoa barua akawa tayari kashapewa ahkami zote za mume, anazo sheria na haki za mume. Haya tutayaeleza leo. Ninachokusudia kukisema ndugu zangu Waislamu ni mchango wa teknolojia ya sasa, mchango wa vyombo vya kisasa katika kupeleka mbele dawa ya Uislamu, mchango wa mambo ya kisasa ya maendeleo ambayo yapo kwenye dunia na watu wenye dunia hiyo wanayaita utandawazi, alalamul ulama. Dunia ya utandawazi imekuja na mambo jihazat, ijraat, alat na vyombo ambavyo vinatumika katika mujtamaa, vinatumika katika jamii kwa ajili ya kuambiana na kufikishiana habari. Viko vyombo kwa sasa katika dunia hii ya aulama ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuambiana, kupashana na kufikishiana habari. Vyombo hivi vinatumika. Je, vinayo nafasi katika kuipeleka dini yetu mbele? Vinayo nafasi na vitumike katika kuupeleka Uislamu wetu mbele, au havifai basi viachwe tu? Hiki ndio kitu ninachokisudia kukieleza siku ya leo, ala ma sayuwafikni la subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, masiku haya ya dunia Mwenyezi Mungu anayabadilisha, anayabadilisha. Na tukitaja masiku tunatumia mlango wa ile majazi mursal ambayo wanaosoma sayansi ya lugha wanajua, mimbabi dhikri dharfi wa iradati almadhrufi, yani ni mlango wa kutaja chombo, lakini lengo lako unakusudia kilichomo ndani ya hicho chombo. Sasa ukisema masiku Allah anayabadilisha, maana yake vinabadilika vilivyomo ndani ya hayo masiku. Masiku ndiyo haya haya kwa hakika. Mundhu khuliqati dunia, Ijumaa ipo toka ulimwengu wa kwanza, Sabti ipo ambayo ni Jumamosi, mundhu sadri al-awwal utaipata ala hadi Jumapili toka ulimwengu wa kwanza. Kuna ithnaini thulatha, kuna arbiana alkhamis. Haya ni masiku kanat maujudatan mundhu as-sadr al-awwal, toka mwanzo mwanzo kabisa wa dunia yetu. Haya masiku yapo na hayabadilishwa bado, haijatokea mabadiliko ikawa Jumatatu iitwe Jumapili, au labda Aljumaa iitwe Alkhamis, au ukasema Alkhamisi iitwe siku ya Jumanne. La, masiku ni yale yale, vinabadilika vitu na yanabadilika matukio yanayopita kwenye hayo masiku. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nnas, na hayo ni masiku tunayoyageuza baina ya watu. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, masiku haya anatubadilishia. Masiku ya sasa si masiku ya zamani. Al-akhi al-fadhil, muradi wa hapa sio kubadilishiwa masiku, ni kubadilishiwa halat, ni kubadilishiwa taujihat, ni kubadilishiwa mambo yaliyomo kwenye masiku haya. Naam, watu waliopo leo sio watu waliokuwepo miaka 1947. Watu waliopo leo sio sawa na watu wa miaka ya 1940. Na waliokuwepo 1940 sio watu walokuwepo mwaka wa 1800 wa hakadha kurudi huko nyuma. Hata watu pia ni tofauti. Watu wa leo si watu wa zamani kwa adabu, watu wa leo si kama watu wa zamani kwa huruma, watu wa leo si kama watu wa zamani kwa mapenzi, watu wa leo si kama watu wa zamani kwa hishma, watu wa leo si kama watu wa zamani kwa ubinadamu na utu, watu wa leo si kama watu wa zamani kwa takwa, watu wa leo si kama watu wa zamani kwa ilmu. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku tunayageuza kati ya watu, yanabadilika mambo, na hata mambo yaliyoko leo sio kama mambo ya zamani. Ya akhi alfadhil, siku za zamani ilikuwa mambo magumu sana yalikuwepo katika dunia hii. Uliona watu zamani hizo wakitembea umbali mrefu mno kwa miguu, kwa sababu vipando hakuna. Leo hakuna anotembea umbali mrefu kwa mguu, bali pana watu umbali usiofika kilomita 1 anapanda daladala, umbali pengine nusu kilomita anachukua bodaboda. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Zamani tumeshuhudia, zamani hakuna namna ya kupelekeana habari ila ni barua.
Na inaweza ikatoka barua leo hapa Dar es Salaam, ikafika barua hiyo Kigoma baada ya miezi miwili. Iko njiani barua kwa miezi miwili. Hayo hayapo tena. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku Mwenyezi Mungu anayabadilisha. Kwa hiyo kuna msemo wa watu wa leo kwenye hii alamul aulama, ulimwengu wa utandawazi, wanasema kuna mabadiliko ya tabia nchi, wanaita climate change. Climate change ni mabadiliko ya tabia nchi, wakisema kama tabia ya dunia imebadilika. Sisi tunafahamu sio tabia ya dunia imebadilika. Kad taghayyarat dunya biasriha bima fiha wa man fiha, imeshabadilika dunia nzima na vilivyomo na waliomo. Hali ya dunia leo ishageuka yote nzima, wala sio kama hali ya zamani. Watu wa leo kabisa sio kama watu wa zamani. Hebu mtafute leo mtu ambaye, ndugu yangu Muislamu, utamuamini, utasema huyu ana heshima ya hali ya juu, huyu mzee huyu hapa mtaani heshima yake hakuna mfano wake. Yeye mwenyewe muulize hiyo heshima alionayo yeye mpaka akasifiwa na watu. Hebu arudi nyuma amkumbuke marhumu babu yake. Yeye anamfikia kiwango cha heshima marehemu babu yake. Yeye na babu yake tu tofauti. Nyuma yake huko babu yake alikuwa na heshima ya juu kulikoni yeye. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Ndugu Waislamu, ulimwengu umeendelea na maendeleo ya ulimwengu yanaonekana, umurun mushahada, kila mtu anaona mambo yalivyozidi kuendelea. Linaloharibika haliendelei ni imani za watu. Imani badala ya kuendelea zinarudi nyuma, ndugu Waislamu. Linaloharibika haliendelei ni takwa. Takwa za watu badala ya takwa kuimarika zinaanguka, zinarudi nyuma. Linalosikitisha haliendelei ni ilmu. Ilmu yote ya dini na ya dunia, badala ya kwenda mbele kwa elimu tunarudi nyuma, inakuwa tuko nyuma sana. Linaloumiza haliendelei ni ustaarabu, ni uungwana, tunashuka. Lakini mambo ya dunia na mapambo ya ulimwengu huu, kwa hakika tunakwenda mbele. Wa hiya umuru mushahada, inama natakallamu ala alwaqi', si tunaangalia hali halisi iliyopo. Kila kitu sasa kinaendelea kwa sura kama hiyo. Haya maendeleo ya leo na vyombo vya kisasa vya teknoloji vilivyoingia, je, vinao mchango wa kuweza kusukuma gurudumu la dini yetu mbele? Jihazat, ijraat, alat, inawezekana yakatumiwa haya kufanya da'wa ikaenda mbele? Aljawabu naam, jawabu ndiyo. Vyombo vya kisasa hivi vilivyoingia duniani vina nafasi kubwa mno, vikitumiwa vizuri vikaipeleka dini yetu mbele na Uislamu ukafika mbele, kama nitakavyokupeni mifano wazi wazi ambayo na nyinyi watazamaji wangu mtaweza kuishuhudia. Ndugu Waislamu, leo hii karibu kila mahala duniani kuna television, kila sehemu TV ipo, kila mahala kuna redio, na katika kila mji mkubwa kuna mambo ya satellite yametegwa huko angani, na dunia inayatumia na inayatumia kwenye mambo yao ya dunia. Lakini karibu hakuna kila kijiji ukampata mtu hana simu. Kama si watumia basi hapo kijijini wawili wana simu, na simu zinatumiwa. Sasa watu wa dunia na dunia yao wanatumia vizuri sana hii mitandao, hivi vyombo vya kisasa, hizi teknoloji za kileo wanatumia kupeleka mbele dunia yao. Leo akaja mwanamziki anapiga mziki pahala fulani, dakika 5 hazitofika, ulimwengu mzima una taarifa ya mwanamziki huyo anapiga mziki mahala fulani. Leo ikitokea kuna watu wa mpira uwanjani, mpira unatajwa, vyombo vya kisasa vinaipeleka habari ya huo mpira ulimwengu mzima, dunia nzima, kila pahala wanajua mahala fulani kuna mpira unachezwa, taarifa imeshawafikia. Watu wa siasa na dunia yao ya kisiasa, kila mwanasiasa taarifa zake zinatembea karihi lmursali au kasaili fil wadi, utadhani maporomoko ya maji kwenye bonde. Taarifa zinasambaa, utadhani upepo wa kimbunga unavyopita.
Katika kueneza dunia na yale ya kidunia. Kumbe kwa sura hiyo inawezekana vyombo hivi hivi navyo vikatumika kuipeleka dini yetu mbili, muradi tu vitumiwe vizuri. Vikitumiwa vizuri vyombo vya kisasa, unaweza ukaja ukaona dini pia itanufaika na Waislamu kunufaika kwa utandawazi ulioingia sasa. Na wahusia Waislamu wenzangu na watazamaji wa Oasis TV hii, musiviwache vyombo vya kisasa nyuma mukauachia ukafiri na makafiri. Vyombo vya kisasa mkayaachia maovu na waovu. Msiviache vyombo vya kisasa vikatumiwa tu na watu wa dunia na dunia yao, na nyinyi vitumieni kupeleka mbele dini yenu. Dini yenu kwa zama za sasa inaweza kupelekwa mbele na TV, inaweza kuenezwa na mitandao ya kijamii. Hivi ni vitu Uislamu utakwenda mbele. Na hizi ndo zama zenu, nyinyi mnaishi zama hizi. Na binadamu yoyote, mwanadamu yoyote lazima aishi zama zake. Asiwe anaishi leo lakini kumbe anaishi karne moja nyuma, hawezi kwenda. Ndo wamesema wenye kusema wazuri, man asha fi ghairi hinihi mata kaiban, atakayeishi zama sio zake, akaamua alipo yeye na zama anazoishi yeye tofauti, huyu atakufa kwa kihoro, atakufa taratibu kabisa kabisa. Hivi kama unatarajia leo uishi zama za miaka 80 nyuma, wakati ambapo hata hiyo bodaboda haikuwepo, wallahi utakufa kwa kihoro. Utaona umeshajitenga, umekuwa kama kisiwa katikati ya mujtamaa. Sasa lazima tuishi zama zetu, na katika kuishi kwenye zama zetu, na ndiyo Mungu kaamua, kama aya nimeikariri kuisoma mara nyingi hapa, watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Imebidi hivi vyombo vya kileo kwenye ulimwengu wa utandawazi katika hii alami la ulama lazima vitumiwe, Waislamu wavitumiwe kwa sharti ya kuvitumia vizuri. Nyinyi msivitumie vibaya. Vyombo vya kisasa, mitandao ya kijamii, hizi satellite, unafahamu, Waislamu waingie, lakini waingie watumie vizuri kwa lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiingie watu kwenye mitandao hii ala hawa nafsi, kwa ajili ya kwenda yatii matamanio yao, kwa ajili ya kwenda kuzitii nafsi zao na matakwa ya nafsi zao. Waingie watu kwenye mambo ya kisasa kwa lengo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi, wakiingia Waislamu kwenye mitandao na wakaitumia vizuri, na kuthibitishieni, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafurahika, kwa sababu dawa yake itakwenda mbele. Hebu chukueni kitu kimoja katika mfano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimchagua Sayyidina Bilal bin Rabah al-Habashi radhiyallahu anhu wa arda kuwa ni katika waadhini wake. Sayyidina Bilal na mwenzake Abdullah bin Ummi Maktumi al-A'ma, hawa ndio waadhini wawili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Bilali? Ikhtara an-nabiy Bilalan lil-adhani, qala sallallahu alayhi wasallama, kulli Bilali yuadhinu liannahu anda saut. Mahallu lhujja hapa, anda saut. Mtume alisema muambieni Bilali awaadhinie watu. Watu walikuwa wengi Madina, lakini Mtume akamchagua Bilali bin Rabah al-Habashi, akawaambia muambieni Bilali atoe adhana kuwaadhinia watu. Kwa nini? Liannahu anda saut, kwa sababu Bilali ana sauti kali, sauti ya Bilali inafika mbali. Sababu ya kuchaguliwa na Bwana Mtume Bilali ni sauti yake. Sauti yake ni ya juu, ni kali, inawafikia watu umbali mrefu sana. Kumbe Mtume mwenyewe anataka sauti ya muadhini ifike mbali, na kwa maana hiyo muadhini anaitwa dai. Katika duat, walinganiaji wa dini ya Allah, mmoja ni muadhini. Qur'ani inatuambia waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah.
Hakuna aliye na maneno mazuri zaidi kuliko yule anaowaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muadhini anawaita watu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawaambia hayya ala alfalahi, njooni kufaulu, njooni kwenye sala, huko ndio kwa Mwenyezi Mungu huko Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kataka dai huyu muadhini huyu sifa yake awe ni mtu sauti yake ni kali na inafika mbali. Lau kana nabiyu hayyan min baini adhhurna, leo kama tukijalia Mtume Muhammad angalikuwa yuko hai na Bilali ingekuwa yuko hai, asingekubali Mtume ampe tabu ya kutoa sauti Bilali wakati kuna vyombo kama hivi, vyombo ambavyo wala mtu hatumii sauti kali, habani kifua sana, ukisema kidogo unasikiwa mbali. Mtume angemwambia Bilali, sasa sauti yako itumike kidogo tu, lakini sasa kuna chombo kitafikisha sauti hii mbali. Na ndiyo lengo la Mtume, sauti ya muadhini ifike mbali. Leo hata kama mtu hana sauti kali, wallahi alazim, vikiwashwa vyombo vya kisasa adhana yake itafika mbali sana. Na ndiyo hadaf, na ndiyo kusudiwa, na ndiyo dhamiri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Waislamu, vyombo vya kisasa vitumieni, lakini istamiluha ala hadhari tam, ala alhadhari tami, vitumieni vyombo vya kisasa kupeleka Uislamu mbele, kupeleka da'wa mbele, kupeleka manufaa ya Waislamu mbele, lakini muvitumie kwa tahadhari, tahadhari kamili. Unavyoingia kwenye mitandao, tumia tahadhari kubwa. Msiiwache nyuma mitandao, wasiokuwa nyinyi wanaitumia na mambo yao yanakwenda na wananawiri na wanapata kufaidika, hadithi zao zinatimia, malengo yao wanayafikia. Na nyinyi Waislamu ingieni. Kuna mtu mpaka leo anaona niingie Facebook mimi niingie Twitter, leo mimi Muislamu mzima niingie YouTube. Ya akhil karimu, unapitwa na muda. Hukumuelewa Mungu aliposema watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Zamani YouTube haikuwepo, ilibidi watu wapelekeane barua na vitabu. Leo ingia YouTube, dunia nzima na yanofanyika utayaona. Ingieni YouTube, ingieni kwenye mitandao, ingieni Twitter na mitandao yote mengine, lakini muingie na tahadhari kubwa, maana huko huko pia na yale madhambi makubwa makubwa ya kumchukiza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, nayo pia huko yanapatikana. Ndugu Muislamu, leo kuna wasomaji mabingwa wa Qur'ani duniani, alladhina idha qara'u kitaba Allahi ta'ala yansha'u minka al-istish'aru ala annaka asbahta marfu'an ila anani sama wa ila tahti arshi Allahi subhana. Kuna wasomaji wa Qur'ani wallahi ambao ukisikia wameisoma Qur'ani wewe utajihisi haupo tena kwenye ardhi hii, utajihisi ushafikishwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu, na mna wanavyokisoma kitabu cha Allah kwa utamu na kwa ufundi mkubwa. Na hapa Tanzania wapo, utawaona wapi? Utamuona wapi leo Abdul Basit bin Abdul Samad? Utamuona wapi leo Mustafa Ismail? Utamuona wapi leo Said Mutawalli? Utamuona wapi leo Mustafa Gharwish? Utawaona wapi kina Kamil Yusuf? Utaingia YouTube. Ukiingia YouTube, badala ya kumtafuta Diamond Muislamu au Alikiba, na wataja kwa majina, badala ya kumtafuta Alikiba, ingia mule mtafute Shahati. Utamkuta Shahati, atakupa lulu na marjani. Shahati atakupa maziwa matamu meupe kama thaluji, atakupa asal musafa. Ingia YouTube utayapata mauidha na nadawati za wanachuoni mabingwa ambao wanawaonya watu katika haki. Leo darsa yangu ya leo na nasaha yangu, Waislamu musikae nyuma ya hii mitandao, itumieni, ina mchango mkubwa sana wa kupeleka dini yetu mbele. Hii mitandao ina mchango wa hali ya juu kuipeleka dawa mbele, na nakuhakikishieni, lau Bwana Mtume angekuwa hai, wallahi ingeitumia hii mitandao, kwa sababu dawa yake ingefika ulimwengu mzima fi saa wa huwa yatanawalu finjani alqahwa. Dawa ya Mtume angeweza kuongea na ulimwengu mzima kwa saa moja tu, dunia nzima wakamsikiliza, na hali ya kuwa anakunywa kijikombe cha kahawa. Hii ni mitandao kaileta Mwenyezi Mungu, mambo ya kisasa kayaleta Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Litukaribuna ila Allahi ta'ala zulfa, Ili mambo ya kisasa haya yatusogeze karibu kabisa na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, msiinyanyapae mitandao. Mitandao ingieni na mujiunge. Magrupu ya WhatsApp ingieni, kwenye account za mitandao ingieni, mupate faida za dini yenu. Dini yenu iko huko, lakini muwe na tahadhari. Na hapa nitoe angalizo, fihi amrun yajibu tanabuhu lahu, liko jambo hapa la kulizindua la maana sana. Ukiingia kwenye mitandao utaisikia dini na itazungumzwa dini. Shida ni moja tu mitandaoni, watasema dini hii wajuao na watasema wasiojua. Katika mitandao watasema wafaao kusema, watasema na wasiofaa kusema. Kwenye mitandao watasema mashehe na wasiokuwa mashehe, na wote watasema. Tatizo utakalolipata wewe utakuwa hujui nani kasema kweli na nani nimfuate. Lakini hiyo isiwe sababu ya kuacha kuingia. Kitakacho kunusuru, hakikisha pembeni unaye mwanachuoni anayekulea. Yajibu an nastadhilla bidhilali ulama, fayajibu kulli wahidin minna au likulli wahidin min afradi albashar an yastadhilla bidhilli alimin. Kila mtu akae chini ya kivuli cha mwanachuoni. Mwanachuoni mtu anayeweza kwenda kumuuliza, anayeweza kwenda kulelewa naye. Tupate malezi ya wanachuoni. Basi ukiwa na mwanachuoni anakulea, mitandao yote sikiliza. Kila ukisikiliza litakalo kutia mashaka, unapo mahali pa kurejea. Unaye shekhe maalum, shekhe mu'tamad, shekhe mu'taman ambaye unaweza kurudi akakuongoza njia ya sawa. Msinyanyapaa mitandao. Allah kaileta mitandao hii na ilmu hizi za kisasa ili zitusaidie kusogea sogea mbio kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msinyanyapaa mitandao. Leo magurupu ni mengi ya WhatsApp, lakini kumeasisiwa TV online nyingi sana na zimeasisiwa, na sisi tuna ya kwetu. Ukitaka kujua haya ninayoyasema na mengi zaidi ya haya, hebu ingia kwenye simu yako, uingie YouTube, uangalie Oasis Online TV. Utatupata hapo na utaona mambo mazuri unayoyataka tumeyahifadhi katika eneo hilo, pamoja na mitandao mingine ya kheri, lakini sisi tumetakhasas katika Oasis Online TV. Utatupata na mazuri kama haya na mengine mithili ya haya utayapata huko. Mimi nafahamu, na we mtazamaji wangu unafahamu, na kila anayenisikiliza anafahamu, na watu wote tunafahamu. Tunashinda na simu zetu mkononi. Kullu man tarahu al'an au tarahu al-yawm lahu jawal, imma fi yadihi wa imma fi jaybi. Kila unamuona mkononi ana simu, kama hana simu mkononi anayo mfukoni. Na muda mwingi wa siku, mu'dham saati al-yawmi nastakhdimuha bin-nadhri ila al-jawalat. Sehemu kubwa ya masaa ya siku yetu, siku ina masaa 24 ndugu zangu Waislamu. Lilyaumi 24 saa, masaa ya siku moja ni 24. Lakini kiasi kubwa cha masaa haya, wallahi, aliye nyumbani, aliye ofisini, aliye mkutanoni, mpaka aliye shambani, awe atakapokuwa, muda mwingi anautumia kuangalia simu yake. Kama haangalii WhatsApp, anaangalia Facebook, anaangalia Twitter, anaangalia Tango, sijui wa hakadha, ni kutizama simu. Sasa kama kumbe tuna muda wa kutosha wa usiku, ndo usiseme tena. Usiku pana mtu ashughulika na simu tena, karibia akeshe, anaangalia simu. Kama tuna muda huo, ina maana hii mitandao ina uwezo hii ya kutupelekea dini yetu mbele. Hebu tuitumieni kwa kheri. Muda tunao. Unapofungua simu yako kwenye mtandao, ukiingia zako YouTube, badala ya kuingia kwenye YouTube online za miziki, YouTube online za filamu wanazokaa watu kuekti michezo na mara nyingine wakakaa uchi wakafanya haramu kabisa, badala ya kuingia kwenye YouTube ukaangalia filamu za Waturuki na watu gani, la, ingia kwenye mitandao, hebu watafute mashehe waliotukuka. Hebu ingia kwenye mitandao watizame wanawachuoni waliomjua Allah, uwasikie, utawapata humo. Hebu fungua mitandao uangalie pia vitabu vimewekwa.
Hebu fungua mitandao utizame wasomaji wa Qur'ani, utawapata. Hebu fungua mitandao, utakuja jikuta kumbe mitandao na wenyewe pia ni mtaji wako wa kukusanyia radhi za Mola wako. Mitandao utaiona kumbe nao ni mtaji wa kutunisha mfuko wako wa thawabu. Mitandao utakuja kuona nayo kumbe ni jambo la kumsogeza mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwache mitandao hii na ulimwengu huu wa aulama ukatumiwa na wasiokuwa sisi kuimarisha na kunawirisha mambo yao, sie tukabaki nyuma. Tunaishi zama hizi, na lau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angalikuwa hai angeyatumia mambo haya, lakini angeyatumia kwa ajili ya kuzidi kutupeleka kwenye kheri, na sisi tuyatumie kuzidi kwenda kwenye kheri, ili tuende sawa na wakati tunaoishi, na lengo letu la kupata radhi ya Mungu na lengo letu la kuimarisha dawa ya Mola wetu liweze kwenda kutimia. Nasihati lakum fi hadha an-nahar, usia wangu kwenu katika mchana kama huu, Waislamu, tusiwache hivi vitu vya kiutandawazi vya kisasa, tusiwache mitandao ya kijamii hii tukawawachia wengine. Watapeleka mbele ukafiri, watapeleka mbele haramu, watapeleka mbele maasia, watapeleka mbele nifaq, watapeleka mbele fiska, zandaka, watapeleka mbele yote yasiyofaa. Itumieni mitandao hii hii na nyie kupeleka mbele yanayofaa. Itumieni mitandao hii hii na nyinyi kupeleka mbele halali, kupeleka mbele taa, kupeleka mbele sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupeleka mbele ustaarabu, kuipeleka mbele hishma, kupeleka mbele huruma, uungwana, kupeleka mbele dini. Na mwisho wa siku mtakuja kuona mmetoa mchango mkubwa sana katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'una wallahu waliyu.